Tukaingilia kwa sababu zile shida ambazo ziko katika SACCOS, tukaleta marekebisho ambayo inaendelea kule bunge.
Naam. Okay, shukran sana kwa huo utangulizi. Na pale pale pia yapata juma moja na zaidi iliyopita mkiwa magharibi mwa Kenya, najua kulikuwa pia na uzinduzi wa ni Ushirika Sacco ambapo rais alikupongeza kwa kile ambacho alitaja kwamba mageuzi mazuri ambayo yanaendelea katika masuala ya vyama vya ushirika. Kwa tathmini yako, labda tu tupatie muktasari, mageuzi yepi ama mabadiliko yepi ambayo mnaendeleza kama wizara?
Kwanza wakati nilifika wizara nilipata kama tuna shida mingi. Vile unajua tulikuwa na mashirika kama KUSCCO, kila kama Metropolitan zilikuwa zimeenda chini, zilikuwa zimepoteza pesa mingi sana, na tukaangalia kama wizara tukaangaza hapo tuangalie ni shida gani ambazo ziko katika vyama vya masako, na tukaonelea kwamba kwanza ni usimamizi mbaya ya hiyo mashirika, wale madirectors ambao wanachaguliwa hawaangalii pesa mzuri. Tukaona SASRA ambayo ni regulator haipati pesa ya kutosha kufanya kazi yake na mengine mengi. Ndio kwa sababu nikaamua tuwe na kamati ambayo itaangalia hayo mambo yote, alafu ilete katika meza na tuangalie ni gani tunaweza kutekeleza. Nilipata shirika la ACCOSCA ambazo niliwaendea, alafu nikaongea nao wakakubali watupe pesa ili tuangalie, tuwe na komiti ya experts iangalie hayo mambo, na wakakubali, wakatupa pesa. Nikaunda kamati ya watu watano, wawili wakitoka ng'ambo na watatu wakitoka hapa Kenya, na wakaangalia wakaleta yale mambo ambayo inakumba vyama vyetu vya ushirika, haswa masako zote. Na saa hii tumefanya amendment ya hii Sacco Act ya mwaka 2008, na hayo marekebisho tumepeleka bungeni. Lakini kabla tupeleke bungeni, tumeongea na wale viongozi wa mashirika kuliko hayo mambo mengine wakapinga, mengine tukakubaliana, na hivyo ndio inaendelea. Nimeona yale mapendekezo yetu mengi wamekubali, na kufikia sasa hivi hata hapo awali walikuwa wanalipa ile inaitwa dividend. Unapata shirika limepata hasara, lakini pato zinalipa dividend kwa sababu ile competition ilikuwako. Mambo kama hayo tumeangalia sasa na tumesimamisha, tumeweka njia proper ya kuendelesha mambo ya
Angazia changamoto ambazo ulipata pale katika wizara.
Ndio.
Sasa mwananchi ana sababu ya kuwa na ujasiri zaidi ya kuwekeza katika vyama vya ushirika.
Vyama vya ushirika ndio za muhimu kabisa, haswa wale wananchi ambao wana mapato madogo. Hiyo ndio njia pekee ya kuendelesha mambo yao, na hii ni dunia mzima, ile cooperative model ambayo inaleta watu pamoja, haswa wale watu wadogo wadogo wanaweka resources zao pamoja na wanapanga mambo yao pamoja na wanapata ile tunaita kwa Kiingereza economies of scale. Hiyo ndio inaweza kuwasaidia kama wale wadogo wadogo. Ukiona katika mambo ya sekta ya kahawa, unajua hapa Kenya wale ambao wanakuza kahawa na wale wakulima wadogo wadogo wana ekari nusu, eka moja au eka mbili, na wanakuja pamoja kwa sababu yale mashine ambayo inatumika katika hiyo sekta kama pulping machine ina bei kabisa. Kama hawako pamoja, mtu binafsi ambaye ana eka moja hawezi kununua hiyo mashine. Ndio kwa sababu hao wanakuja pamoja kwa ushirika, na hivyo ndio wanaweza kusaidia mambo yao ya uchumi.
Muda si mrefu utakuja hapo kwa kahawa, lakini nikisalia hapa katika vyama vya ushirika kama zile SACCO, na moja yazo maswala ambayo amekuwa akifanya, kuna baadhi ya wale ambao wanakuwa na wasiwasi labda kujiunga na chama cha ushirika ama kuwekeza pesa zao pale, katika kile ambacho kimetajwa katika siku za hivi karibuni kuwa usimamizi mbaya katika hivi vyama vya ushirika. Kama wizara, sijui mnaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba kuna usimamizi ambao unafaa ili mwananchi awe na ujasiri hata akiwekeza pesa zake pale kwamba anajua pesa ziko salama. Anajua pesa ziko salama.
Kitu ya kwanza, vile nimesema hapa awali, usimamizi mbaya ndio imekuwa changamoto kabisa katika vyama vya ushirika. Ndio kwa sababu tulileta marekebisho katika ile inaitwa Cooperative Act. Saa hii tuna Cooperative Bill katika bunge. Saa hii limefika mediation, limepita hiyo bill imepita National Assembly, imepita Senate, wako mediation saa hii. Na mediation imechukua siku 30. Siku 30 watakuwa wamemaliza hiyo mediation, na nina hakika mwezi ujao tutakuwa na Cooperative Act mpya. Na pia tukaleta SACCO amendment. Katika hii SACCO amendment, mambo ya usimamizi wa masacco tumesema tumeleta mambo ya ile term limit. Term limit ndio imekuwa janga la changamoto kabisa. Wengine wanasema watu wanaweza kuendelea kama hao ni popular, wanaweza kuendelesha hiyo mambo vile inatakikana hata kwa miaka 30 hivyo, kwa sababu wale viongozi tulipata wengi wamekaa zaidi. Na tukasema tufanye namna gani na hilo sasa liko mediation. Senate walisema hatukuwe na term limit. National Assembly wakasema tuwe na term limit ya 2 term. Sasa sijui watafikia wapi, but hilo ndio limekuwa jambo la muhimu sana. La pili, na elimu ya wale ambao wanasimamia vyama vya ushirika. Walisema tuwe na elimu at least wawe form 4 na wawe na experience fulani ya kurun hiyo businesses, na pia wawe na experience fulani ndio, yeah. Na pia wawe watu wanaenda training. Na pia tukasema SASRA kama regulator wawe na nguvu ya kuona kwamba wanacheck, wanaangalia, wanakagua vitabu ya hizi SACCOs kila mwaka. Unaona saa hii wako, lakini kwa sababu hawana pesa ya kutosha wanakagua hiyo vitabu kama miaka 4 safari moja. Na kawaida inatakikana wawe wanakagua hizo vitabu kila mwaka. So tumeweka resources mingi sasa kwa SASRA ili ifanye kazi yake vile inatakikana.
Naam. Shukran zaidi msikilizaji na mtazamaji. Kumbuka tunaye Waziri Wycliffe Oparanya katika studio zetu. Iwapo una swali lolote, basi nenda pale katika mitandao yetu ya kijamii katika Facebook na vile vile mtandao wetu wa X, weka swali lako pale ambalo tutaweza kumuuliza waziri hapa na ataweza kuliangazia kabla ya kuondoka studioni kwa dakika chache ambazo tuko naye hapa studioni. Na waziri, umetaja vizuri kuhusu mamlaka hiyo ya SASRA ambayo inafanya udhibiti wa vyama vya ushirika, lakini pia umetaja kuhusu mswada ama ambao uko bungeni ambao umefanyiwa marekebisho kutoka 2008 sasa ile ya 2026 ambao umezungumzia. Kulikuwa na kipengele cha utata pale ambacho watu walikuwa na wasiwasi kuhusu pesa zao, ambapo ilikuwa imetajwa mwanzoni kwamba iwapo sako yako itasambaratika, basi wewe una guarantee kwamba angalau shilingi 100,000 zako zitakuwa salama na utapata. Sijui kama hicho kipengele mlikiondoa, maana watu walikuwa wanahisi 100,000 ni pesa kidogo sana.
Sasa unajua sisi ndio tuko na statistics katika vyama vya ushirika vya SACCO, wengi wa watu wetu, karibu watu milioni 7.8, milioni 7.8 wako katika SACCO. Nao hao watu milioni 7.8, 90% ile savings zao na 100,000 and below, hiyo 100,000 na chini. Sasa ukiwa unaangalia hawa, ni karibu umeangalia karibu watu wote, ni wachache tu Wale wana pesa zaidi kuliko hiyo. Lakini hayo ilikuwa tu mapendekezo. Hiyo ilikuwa mapendekezo. Nimeona bunge imesema tuende kwa mpaka shilingi 500,000. Yeah, na hiyo itachukua wale karibu wote. Sijui wewe kwa shirika yako kama SACCO yako una pesa kuliko hiyo. So
Yangu imepita kidogo.
tulikuwa tu tunaangazia wale wengi, na pia wajue ya kwamba hao ndio watagharamia hiyo SACCO zenyewe ndio zitakuwa zina contribute kwa hiyo deposit protection funds, vile inafanyika katika mabenki. Mabenki ndio wana contribute kwa hiyo protection fund ya benki, so hiyo ni contribution zao. So ni hii maoni ni yao, wakiona tuweke zaidi, na pia wao watakuwa wanalipa zaidi, na sisi hatuna shida na hiyo, yeah.
Naam. Asante. Wale ambao mlikuwa na wasiwasi kuhusu waziri amesema kuna kitu kinafanywa, labda huenda ikawa kama 500,000. Usiwe kwa hivyo na wasiwasi na pesa zako. Asante sana waziri kwa hilo. Maanake niliambiwa hilo swali uliza waziri tena.
Yes.
100,000 tu ama unaweza kuongeza kidogo.
Yes, yeah.
Asante. Tuingie katika mambo ya kahawa na nilivyotaja awali kwamba jana mlikuwa katika kaunti ya Kirinyaga ambapo rais ameanza shughuli ya kuhakikisha kwamba pia tunafufua vyama vya ushirika, SACCO za kahawa na kuhakikisha kwamba mkulima wa kahawa anaboreka zaidi pia kimfuko, manake pia kahawa inatupatia pesa za kutosha tunapoipeleka katika nchi za nje.
Yeah.
Hebu tuzungumzie sekta ya kahawa kidogo na marekebisho ambayo
Yeah, kwanza watu wengi huniuliza kwa nini wizara ya ushirika inaangazia mambo ya kahawa kabisa.
Naam.
Kwanza wale wakulima wa kahawa wengi, vile nimesema, wengi wako katika mambo ya kahawa. Wale wakulima wengi wako kwa mashirika ya kahawa na ile mazao ya kahawa karibu 80% ni inatokana kwa kulingana na mashirika. Ndio kwa sababu sisi kama wizara, hawa ni farmers ambao wako pamoja katika mashirika, ndio tukiwa wizara sisi ndio tunaangazia mambo ya hawa wakulima. Wakati niliingia wizara, Mheshimiwa Rais mwenyewe alitangaza kwamba akiwa kule bunge katika ile national address akasema saa hizi sisi Wakenya tuna mazao yetu ni 50,000 metric tons, metric tons 50,000, na anataka hiyo iende kwa 150,000 tufikayo mwaka wa 2028 mpaka 29. Na tukaangalia kwanza, tukasema ni kwa nini Kenya imeenda chini. Wakati tulikuwa tunapata uhuru, Kenya ilikuwa mbele sana kwa mambo ya kahawa, ilikuwa nambari 2. Ethiopia imekuwa mbele miaka hizi zote, imekuwa mbele kwa mambo ya production ya kahawa. Sasa Kenya imeenda nyuma, tuko namba 5, na wale jirani zetu kama Uganda, kama Tanzania wameenda mbele. Sasa ukiangalia saa hizi Uganda ndio ina export kahawa mingi katika Afrika mzima, na sisi tulikuwa hapo, sasa tumerudi nyuma. So tukaangalia tukaona ni mikakati gani tunaweza kuweka ili tufike mahali rais alikuwa amesema tufike 150,000 metric tons. So tukaangalia mashirika zetu, mambo ya governance imekuwa shida. Ile miti ya kahawa production yake imeenda chini, average ni 2 kilos per bush, kila mti natoa tu kilo 2, na kama unatoa kilo 2 wewe hauko kwa biashara. Zile mashirika zetu, zile equipment zimezeeka, zingine zilikuwa za zamani zaidi miaka 20. Mambo ya extension officer hawako. Ndio tukaenda tukafanya hizi mpango zote, tukaenda kwa rais akakusaidia na shilingi 500,000,000 kwanza hiyo mikakati. So tulianza mwaka huo wa 24 Disemba Kufika sasa hivi tumefanya marekebisho, even hizi sheria ambazo nimesema zimeenda katika bunge. Ni hiyo njia moja ambayo sisi tunafuata ili tuone tunafika ile kiwango rais amesema. So hiyo safari tulianza wakati huo na tumefikia wakati ambao tumeona sasa tuende kwa wakulima tuambie tumefika hapa, hizi reforms tumefanya katika hii sekta ni hizi, ili tutembelee pamoja. Ndio jana tulikuwa kwa launch kule Kirinyaga, General Kasim Stadium, na ilikuwa sherehe ya kufana sana kwa sababu wakulima walikuja wengi, karibu 10,000 ambao wanakuza kahawa, na wenyewe hata pengine mlikuwa mnaangalia wale wenyewe waliongea na wakasema wanaona sasa tuna matumaini katika hii sekta, pesa inaingia vile inatakikana.
Na pale pale tu, manake nafikiri ni mwaka huu ambapo rais alitia sahihi mswada pia ama sheria ya kahawa ya mwaka 2026, na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa katika ile sheria, mojawapo ni kushughulikia hawa wanaita brokers, wacha tuseme ama middlemen pale katikati, alafu pia kuhakikisha kwamba yule mkulima anapata pesa kwa karibu na kwa haraka. Na jana rais ametaja kwamba kwa mfano mkulima wa kahawa anafaa alipwe pesa zake kwa siku 5 baada ya kahawa yake kununuliwa. Zungumza kidogo kuhusu hilo, uguse mambo ya hao cartels, vipi mmewashughulikia kuhakikisha kwamba mkulima hataumia?
Sasa among ile reforms ambazo tumefanya ni kuona kwamba mkulima anapata pesa vile inatakikana. Zamani alikuwa anapata pesa zake kama zimechelewa, kahawa yake imeuzwa, anachukua miezi 3, miezi 4, miezi 5 ndio apate pesa yake. Na pia kahawa yake ikiuzwa hajui hata imeuzwa pesa ngapi, kwa sababu cartels walikuwa wanachukua hii kahawa na wanaenda kuuza, wanapata pesa, wanakaa na hiyo pesa mpaka muda ile wanataka. Sasa hivi sheria imebadilika. Sasa ukiuza kahawa yako kupitia ushirika fulani kule Nairobi Coffee Exchange, ndio unapeleka kahawa yako kupitia mashirika mbalimbali ya kahawa, na kahawa yako ikiuzwa kwa siku 5 vile rais ameamuru, umepata pesa yako, kwa sababu pesa yako inakuja kwa siku 5, na hiyo siku 5 hiyo hiyo Cooperative Bank italeta pesa kwa shirika lako la kahawa. Sasa ni jukumu la shirika lako la kahawa kupeleka pesa zako, na tumesema ile 20% iende kwa ushirika, kwa cooperative, 80% iende kwa mkulima. Sasa tulisema hii pesa ya mkulima iende direct kutoka Cooperative Bank, kwa sababu tuna direct DSS, Direct Settlement System, DSS. Hiyo direct settlement percent inaenda kwa cooperative. Watu wengine walienda kotini wakapinga hiyo, wakasema hapana, pesa yote iende kwa cooperative, alafu cooperative yenyewe itaamua yale pesa watapeleka kwa mkulima, kwa sababu wakulima wengi wana madeni katika cooperative. Sasa ukawalipa direct, pengine hawatalipa hiyo madeni. Hapo ndio pale tuliko, tutatatua hayo mambo. Yeah. Hilo ni changamoto. Now cartels, tukasema hii 20% ambayo inaenda kwa cooperative, cartel wakule hapo. Cartel wakule hapo.
So bado wako na nafasi ya kukula.
Wasiingilie hii 80%. Hao wengine wanafanya kazi mzuri ya kufanya advertisement, wengine wakulima wanauza mazao yao direct kwa sababu serikali ina allow that kuuza direct. So hao hiyo kazi yao na mambo ya cooperative yote nzima wakule kwa hiyo 20%. Na tukaweka percentages.
Ukiangalia percentages, 7% iende kwa haya macartels au watu wa middlemen, na 13% ipakie cooperative kufanya mambo yao, maintenance na handling charge kama hizo.
Naam.
Yeah, hapo ndio shida tunayo, na pato tunaendelea hapo hapo.
Naam. Okay. Na ulivyotaja hapo awali kwamba kwa hakika sekta ya kahawa ilikuwa inafanya vizuri, alafu baadaye ukatokea changamoto moja kuu, kando na kwamba sasa mnaangalia mkulima apate pesa zake kwa mapema, kiwango ambacho kinakwenda pale katika cooperative, lipi kuu ambalo sasa wewe kama waziri unaangazia kwamba na unasema katika miaka 2 ijayo nataka kurejesha sekta ya kahawa irejee mahali iwe labda nambari 1 ama pale nambari 2 ambapo tulikuwa ulivyosema hapo awali?
Kwanza nimetembea katika kaunti 34 zote ambazo zinakuza kahawa. Moja imeingia kuwa 35, ile ya Nyandarua zilikuwa 33, ingine ikaongezea, Laikipia ikaongezea zikiwa 33, Nyandarua ikaongezea, sasa ni 35. Nimetembea na nimeongea mambo ya kahawa. Aso ukienda Western saa hii, kule Western Rift Valley, kule Nyanza, watu wanalima kahawa kabisa. Hiyo ni achievement. Nimeona watu wa Kenya ukiongea wanasikia, eh? Na wapa demonstration na wanaona. Hiyo ni moja. Ya pili, mambo ya malipo ya haraka, kwa sababu wakulima wetu walikuwa wanangojea miezi pesa na cartels. Na pia ya tatu, kustreamline mambo ya counties na mambo ya national government, kuona county government fanya hii, kwa sababu tulikuwa na conflict, kwa sababu kahawa, mambo ya kilimo iko devolved, tulikuwa na conflict hapa na pale, national government na county government. Hilo pia tumetatua. County government wanajua, national government wanajua kazi yao. And then sensitization ya Kenya mzima, hata wewe sasa unajua utapata pesa. Kahawa ni pesa. Yeah.
Hii bei ambayo rais ama huko kuharakishwa kwa wakulima kulipwa, alipozungumza Kirinyaga alimaanisha kwamba ni wakulima wote wa kahawa sasa wapate malipo yao baada ya siku 5, sio kule Kirinyaga tu, wote wote.
Yeah. Wote katika Kenya mzima.
Naam. Na
Yeah, yale yote ambayo alikuwa anaongea jana ni ya Kenya mzima.
ni ya Kenya nzima.
Yeah.
Na kwa sababu hiyo pia niulize swali manake pia nilitangaza nafikiri kulipa deni la cooperative pande hizo, nafikiri ilikuwa kima cha shilingi bilioni 1 kama sijakosea. Ukiangalia mara nyingi utakuta kwamba vyama vingi vya ushirika vina madeni.
Yeah.
Sasa hilo inakuwa kizingiti kikubwa kwao kuendelea. Sijui mnapanga vipi, kwa sababu sasa kila mtu ataanza kusema hao wamelipiwa deni yao, hii hapa kuna waiver, sisi mnatushughulikia vipi?
Yeah. Yeah. Now, wakati rais alikuwa anatafuta kura, alitangaza wazi akiwa rais atawasaidia kulipa hayo madeni. Alipopata kazi ya urais, akaagiza wizara iangalie mambo ya madeni, na tuliangalia mambo ya madeni. Niliingia kwa ofisi akiwa report iko tayari, ilikuwa bilioni 6.8, bilioni 6.8. Na hiyo katika bilioni 6 mwaka uliopita, mwaka huu rais akapeana bilioni 2 ilipe hayo madeni. Tumelipa hayo madeni ile kulingana na ile ambayo ilikuwa katika Cooperative Bank, Commodity Fund. Hizi zilikuwa zenyewe zimefanya reconciliation, kwa sababu tulianzia reconciliation ya madeni karibu bilioni 11, lakini tukafanya audit tukapata zile za halali ni 6.8. So hizo tumelipa. Wameweka bilioni 2. Bilioni 2 hii tutaendelea kulipa yale madeni, tutabaki na bilioni 2.8. Bilioni 2.8 tutaweka kwa ile mwaka wa 2027 20, ile mwaka wa 2027 2028.
Naam.
Yeah.
Shukran. Salia pale pale kwa kahawa, na baadhi ya naona maswali mawili matatu kuhusiana na swala hili la kahawa. Na awali tumetaja kuhusu ile sheria rais aliweka sahihi ya Coffee Act mwaka 2026, ambapo hapo pia mambo ya mbolea yapo pale ndani na ambayo tumegusia welfare ya mkulima. Kuna mmoja anaitwa Isaac Rara anasema, uliza bwana waziri, tunahitaji coffee seedlings katika Elgeyo Marakwet County, ataweza kutusaidia namna gani? Na kwa hilo hilo anasema tunahitaji zile ambazo zitafanya vizuri katika highlands. Hapa tunazungumzia sasa mbegu ama seedlings ambazo ni za kuhakikisha kwamba ziko sawa. Mnashughulikia vipi kando tuna kwamba mkulima analima, mnawapatia seedlings za thamani?
Now, coffee seedlings, zile pesa tulipata hapa awali karibu milioni 500 tumeitumia pia kununua seedlings. Na saa hii program tulianza tukisema ya kwamba wale wakulima ambao wako kwa ushirika au watapata seedling free bila kulipa kitu chochote mwaka huu, lakini mwaka ujao tutaanza walipe kitu kidogo. Na katika bajeti ya mwaka ujao wameweka shilingi bilioni 1 ya kusaidia mambo ya seedling. Na pia tunajaribu kuongea na World Bank kwa sababu mahitaji yetu ni karibu bilioni 2.5. Hiyo ndio itaweza kusaidia kununua seedling, kwa sababu sasa watu wengi wanataka seedling. So tukipata hizi pesa, na ile nataka tu nimwambie ule ambaye anauliza hilo swali aingie katika cooperative. Hatupeane seedlings kwa mkulima binafsi, tunapeana kwa cooperatives au kwa ushirika ambao wakulima wameandikishwa kule, na tunapeana kulingana na mahitaji ya wakulima binafsi binafsi, lakini wote wakiwa pamoja. Na ile variety ambayo inatakikana hapo, tuna maofisa wetu kutoka KPCU pale mashinani ambao wanaangalia area fulani inatakana variety fulani. So hayo ndio mambo ambayo wanaendesha.
Asante. Na swali lingine katika mambo ya kahawa, naitwa Kipkoech Rono anasema nini husababisha kuchelewa kwa malipo kwa wakulima wa kahawa ngana za kila msimu, hata wakati wa mavuno na bei za kahawa zikiwa thabiti? Kuna mfumo gani uliowekwa ili kufanya malipo yawe ya kutabirika zaidi?
Sasa saa hizi mambo iko wazi. Ukipeleka kahawa yako katika ushirika itakuwa patched, ikuwe na namba patch number 6 au patch number 7. Ikienda kule Nairobi Coffee Exchange utajua hiyo patch number 7. Auction iko wazi, hata katika radio, katika TV tuko na results ambazo zinatoka. Utajua patch 7 imeuzwa pesa ngapi, zilikuwa kilo ngapi na imeuzwa pesa ngapi. Unaweza kufanya calculation mwenyewe ujue out of hiyo 80% ni yako. Sasa mambo imekuwa wazi. Zamani ilikuwa hungeweza kujua kahawa yako imeuzwa pesa ngapi, lakini sasa hivi ukifuatilia kupitia kwa shirika lako utajua.
Naam, shukran. Na bado katika kahawa ama mambo ya sako, kuna huyu anaitwa jina lake silipati, lakini anasema hapa Kipkelion West hatuna sako inayofanya kazi, ingawa tunafanya ukulima wa kahawa kwa kiwango kikubwa. Mnaweza kutuambia ni nini sisi kama wakulima ama vipi tutasaidika? Hawana sako, wanafanya ukulima wa kahawa kule Kipkelion West.
Kitu ya kwanza tuna mambo ya cooperative registration iko devolved. Sasa waende kwa cooperative officer wa county government, atawaweka pamoja, awarejeze kama farmer na alete mapendekezo katika head office kwa ofisi yangu ambayo tuna commissioner of cooperatives ambaye atapeana certificate. Hiyo ndio mkakati, wanaanzia mashinani wakija juu. Sasa huku kwangu wanakuja tu certificate ya registration peke yake.
Naam.
Yes.
Kuna mmoja anasema ambia waziri bado kuna brokers.
Brokers wako Control, hatuwezi kuwatoa kwa sababu tuko na wengine ambao wanafanya kazi ya umuhimu. Ndio kwa sababu tumesema hao brokers wote wapate 7%, 13% iende kwa cooperative. Zamani hao walikuwa wanapata 80%.
Kwa hivyo wasiseme waziri alisema hakuna brokers na wapo.
Yeah.
Umesema kwamba kuna yao kidogo.
Na yao kidogo, kwa sababu wanafanya kazi ya umuhimu, ile advertisement, ile marketing even abroad ambayo cooperative zenyewe haziwezi.
Naam.
Yeah, so hiyo si ya kazi mpaka walipwe.
Naam.
Ndio kwa sababu tumefanya restriction 7%.
Naam.
Yeah.
Shukran sana. Kabla tuelekee kutamatisha, manake muda umekimbia, na kukumbusha tu msikilizaji wa Radio Taifa sawa na mtazamaji kwamba ni ushirikiano wa pamoja kuhakikisha kwamba unapata mambo haya kwa uzuri kabisa. Na studioni tunaye Waziri Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ambaye anashughulikia vyama vya ushirika na vile vile uendeshaji wa biashara ndogo ndogo na za kadri. Na iwapo una swali lolote kuhusu masuala haya hasa vyama vya ushirika na vile vile biashara ndogo ndogo, nenda pale katika mitandao yetu, uliza swali lako, alafu tutaweza kulipokea na waziri ataweza kulijibu hapa katika studio zetu kabla hatujatamatisha. Waziri, muda umekimbia, na kidogo tuangalie pia moja ambayo tunaita backbone katika wizara yako, ile tunaita zile biashara ndogo ndogo, na najua pia ni mojawapo ya zile tunaita pillars katika Better Agenda kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele kwa mambo haya, ajira kwa vijana na hasa kupitia biashara ndogo ndogo. Ninyi kama wizara kwa sasa mnafanya vipi? Manake asilimia ipo kubwa sana ya vijana ambao hata wengine wanatoka shule, nafikiri zaidi ya 800,000 ambao wanatoka katika vyuo vya TVET kila mwaka, na kuna wale pia ambao labda hawajafanikiwa kusoma sana. Kikubwa ambacho mnafanya kama wizara kuhakikisha vijana wana ajira ni kipi?
Unaona changamoto katika kufanya biashara ndogo ndogo, changamoto ni pesa ya kufanya hiyo biashara. Ndio kwa sababu kama wizara tumekuja na mipango mingi ya kuona ya kwamba wale wanataka kufanya biashara wana pesa ya kufanya biashara. Ndio tukaja na Hustler Fund. Hustler Fund inasaidia vijana wengi kufanya biashara. Hustler Fund, unaenda kwa mtandao, hakuna security, unakopa pesa, unalipa vile inatakikana. Bahati mbaya wale walianzisha, wale wa mwanzo mwanzo walifikiria hiyo ni pesa ya kura, kwa sababu walipiga kura kwa serikali na wengine wakapotea. Lakini tuko na njia ambayo tutaona ya kwamba pia tunaongea nao, wanalipa hiyo pesa, ndio wengine wafaidike kutoka kwa hiyo pesa. So hiyo mambo ya pesa, tuna Kenya tuna Uwezo Fund ambayo wanaweza kuenda kule kama group wapate. Tuna Youth Fund, tuna Women, na pia tunataka hao vijana wakuwe na skills za kufanya biashara. Ndio tukaja na Nyota. Ndio unaona Nyota inaweka vijana pamoja, wanakuwa trained kwa mambo ya biashara, wanapewa pesa ile inaitwa seed money ya kufanya hiyo biashara, wanaendelea. Tuna mpango pia wa KJET ambayo sasa vijana wanakuja wale wako manufacturing, wale wako mambo ya manufacturing ndogo ndogo, tunawasaidia kupata ile machinery ambayo wanaweza kufanya mambo ya manufacturing na wafanye biashara yao. Hizo ndio shughuli ambayo sisi tunasaidia na vijana, na pia tuna shirika kama Industrial Estates, ukiendelea na inakusaidia pesa mpaka milioni 20 kama wewe unafanya biashara. Na pia tunawatafutia masoko, ndio kwa sababu tuna MSME, ile MSME market ile ya East African Community, MSME ile mashirika yote ya East Africa zinakutana pamoja. Mwaka jana walikuwa hapa Kenya, mwaka huu wanaenda kule Rwanda. Ile watu wa biashara ndogo ndogo wanakutana, alafu kuangalia, wana share experience, wanaona vile wale wengine kutoka nchi zingine wanaendelea, na hapo wanasaidiana. Na hiyo sisi hiyo yote wale ambao wanaenda kwa hiyo MSME Day huko wherever they go, sisi kama serikali tuna organize hao watu wa biashara ndogo ndogo kwenda kwa huko na kurudi.
Na vile bidhaa zao ambazo wanaenda kuuza huko tunawasaidia kutransport.
Naam. Labda swali moja tu utakuta kwamba umetaja hizi funds zote, umetaja ya wanawake, umetaja masuala ya Nyota na umezungumzia Youth Enterprise Fund. Kwa mfano nilikuwa naangalia tu bajeti kwamba bajeti mwaka 2026-27 Youth Enterprise Fund pekee kwanza imepewa shilingi milioni 761. Lakini swali inakuwa ni kwamba ni vijana wajue kwamba hizi pesa zipo kwa sababu ya kuwasaidia, ama labda kuzifikia inakuwa ni process ndio ndefu wao wakaweza kufikia zile pesa.
No, process si ndefu.
Hebu tusaidie kuelewa.
Hizi maofisi zetu ziko kila mahali, ofisi za serikali ziko katika mahali, na ukiwa haujui utapata wapi, enda kwa chifu wako, enda kwa assistant chief, kwa sababu hakuna ule mtu yoyote ambaye hajui chief yake. Chief atakueleza haya mambo, kwa sababu wamekuwa trained wajue haya mambo. Mwananchi akija kwa jambo hili anaweza kwenda wapi. So hizi pesa ziko, na hizi pesa ni revolving fund, eh? Kila mwaka serikali inawekelea, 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 ikiendelea juu, eh? Sasa ukiona hiyo 750 imewekwa ni hii kuwekelea ambaye hii ya tayari ambayo iko na hizo funds ziko maofisa wetu wako katika ofisi ya serikali. Ukiingia uulize hizi pesa utaona.
Naam.
Yeah.
Na mwelekezo wangu ananiambia Dora una dakika 3 kumaliza shughuli hii nzima.
Yeah.
Waziri, hebu tuangalie sasa miaka kama miwili ijayo ambayo tuseme imesalia kabla uchaguzi kwanza.
Mwaka mmoja.
Ni mwaka mmoja na nusu ama mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Tutarajie nini katika wizara yako? Mabadiliko yepi ambayo tutatumia kama viegezo labda ama vipimo vya kusema waziri amefanya kazi na kwa hakika tumefaidi?
Kwanza tutakuwa na marekebisho kali katika sekta ya SACCOS, kuona usimamizi wa SACCOS uko sawasawa, watu hawana shida. Kama ile shilingi umeweka SACCO iko safe kama ile shilingi umeweka benki, eh? Anauna wasiwasi, kwa sababu siku hizi watu walikuwa na wasiwasi kuweka SACCO, huwezi jua kama pesa yako itapotea au itakuwa. Hiyo ndio jambo la kwanza, ndio marekebisho hii yote ambayo tumeleta. Ya pili, mambo ya kahawa. Tunataka Wakenya wapande kahawa kwa sababu kahawa ni mali. Kwa sababu ukiangalia hii miaka yote, haswa zile nchi ambao zinaendelesha mambo ya kahawa kama Uganda, kama Tanzania, wanaendelea kupata pesa mingi, na sisi Kenya pia tunataka tushikilie hapo, wakulima wapande kahawa kwa wingi, tuwasaidie waone ya kwamba serikali imewasaidia, wameuza mazao yao, wamepata pesa ya kutosha kuendelesha mambo yao.
Naam. Sekunde 30, maybe your parting shot kwa mwananchi ambaye anakufuatilia kwa sasa.
Mwananchi, nataka tu
Japo kuna mtu ameuliza mambo ya sukari, lakini leo tuzungumzie sukari na miwa.
wananchi, ningeomba tu washirikiane na serikali, kwa sababu wananchi wengine wako kwa mambo ya siasa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Naam.
Waangaze kwa serikali, waone na mahali gani wanaweza kupata benefit ya kuendesha maisha yao. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Mambo ya siasa waachilie mbali, wangoje 2027 wakati itakuwa kwa mambo ya siasa.
Naam.
Saa hii waangalie maisha yao, ni kitu ya muhimu. Na ukiwa unaangalia maisha yao, angalia na mahali gani mimi naweza kuendelesha maisha yangu, serikali ikinisaidia. Yeah.
Shukran sana. Waziri amemaliza mahali pazuri. Angalia ni wapi ambapo unaweza ukasaidika na pia fanya kazi na serikali itasaidia kabisa.
Yeah. Yeah.
Na atakuja siku nyingine tuangazie.
Yeah.
Nimeona watu wameanza mambo ya miwa, watu wa tayari chai wameanza kuongea, lakini waziri panga uje tena tuongee mambo mengine sana.
Yeah, sasa nitakuja, ukiniita nitarudi hapa.
Asante.
Yes, unajua kazi yetu ni kazi mingi.
Asante. Shukran.
So mpaka uniite ndio nije hapa.
Sawa, nitakuita. Na leo tulikuwa tunaangalia Sana vyama vya ushirika na sekta ya kahawa kwa mtazamaji na msikilizaji.
Yeah, sasa.
Asante sana wote ambao wamefanikisha shughuli nzima hii, Waziri Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, waziri wa ushirika na vile vile biashara ndogo ndogo, asante kuweza kufika katika studio zetu.
Asante.
Asante sana kwa waelekezi wangu, shukran sana Dennis Chisaka, asante Rebecca Cherotich na pande zote wapiga picha wangu hapa studio na kila mmoja ambaye amefanikisha makala haya asubuhi ya leo. Basi tutafanya hivi siku nyingine. Mimi naitwa Dora, tuendelee kupokea matangazo Radio Taifa sawa na KBC Channel 1.